Fanya spell hii mwisho wa mwaka na mwanzo wa mwaka ili kuweza kumaliza mwaka wako vizuri na kuweza kuanza mwaka mpya wenye mafanikio. Basi kwa kufanya spell hii ya mwisho wa mwaka kunaweza kuleta kusaidia nishati yako ya mwili wako, pia kuweza kuweka malengo mazuri ya mwaka unaofuata. Hapa kuna spell rahisi kabisa ya kufanya mwisho wa mwaka ambayo itakusaidia wewe kuweza kuweka malengo yako ya mwaka ujao na pia kuweza kumaliza mwaka vizuri, na itakusaidia katika mambo yako ya mafanikio kwa mwaka mpya. Na spell hii ya mwisho wa mwaka, vifaa utakavyotakiwa kuwa navyo ni kama nitakavyokutajia hapa. Hello, habari, karibuni tena katika channel yetu. Na kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, tafadhali usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti video mpya. Na moja kwa moja bila kupoteza muda tutakwenda kwenye somo letu la leo la spell hii ya kufanya mwisho wa mwaka. Naposema mwisho wa mwaka sio kwamba ufanye eti ile itakapofika mwezi wa 12, hapana. Unaweza kufanya kuanzia leo, maana mwaka ndio unaelekea mwishoni, na pia unaweza kufanya hata mwanzo wa mwaka mwingine unaokuja. Na vifaa utakavyotakiwa kuwa nao kwenye kwenda kufanya spell hii ya kujiombea mafanikio, uweze kufanikiwa katika kumalizia mwaka huu na kuanza mwaka mwingine ukiwa wenye mafanikio na baraka kwako, basi utahitajika kuwa na mshumaa mweupe. Mshumaa mweupe mmoja tu. Hitaji la pili, utahitajika kuwa na karatasi na kalamu. Karatasi nyeupe na kalamu. Pia utahitajika kuwa na kiberiti, na pia utahitajika kuwa na chombo ambacho utawashia mshumaa wako, ambacho utasimamisha ule mshumaa wako. Na kitu cha mwisho unachotakiwa kuwa nacho, unahitajika kuwa na udi. Tena tutote mnaofahamu udi, yani kitu ambacho kitakusaidia kutoa moshi. Unajua kitu unavyokichoma, kitu ambacho kinatoa moshi kama vile udi, kinasaidia kuupa ulimwengu taarifa kwamba kuna mtu amekaa tayari kwa ajili ya kutoa maombi yake, ili maombi yako yaweze kufika kirahisi kwenye ulimwengu, yaweze kufanyiwa kazi. Kwa hiyo ndio maana huwa tunawasha mshumaa, wengine wanawasha udi ili kuweza kufungua ulimwengu uweze kupata taarifa kwamba kuna mtu sasa analeta maombi yake na unaweza kufika kwa urahisi. Kwa baada ya kukusanya mahitaji yako yote niliyokutajia hapo, hatua ya kwanza utakayoanza nayo ni kutayarisha eneo lako ambalo unataka kulifanyia spell hii. Kwanza kabisa, chagua eneo lenye utulivu. Na eneo hilo inabidi iwe ndani ya nyumba yako ambako wewe unaishi. Hakikisha ni sehemu safi, ni sehemu huru, haina makelele wala usumbufu wa aina yoyote. Hakuna mtu yoyote atakayekusumbua wakati umeanza kufanya spell yako. Baada ya hapo utatakiwa kuwasha udi. Washa ule udi wako vizuri, umeshaandaa eneo lako ni safi, eneo lako halina usumbufu, washa ule udi wako, wache uendelee kunukia katika ile sehemu. Kisha utachukua ile karatasi yako na peni na kisha utaanza kuandika shukrani zako kwa mwaka uliopita. Andika mambo unayotamania uyapate kwenye mwaka mwingine unaokuja. Inaweza kuwa ni mambo ya mafanikio, inaweza kuwa ni afya, vyote unaweza kuandika pale unavyotaka mwaka ujao uwe mzuri kwako. Andika vitu vyote unavyohitaji mwakani uvipate, nipate nyumba, nipate gari, nipate mume, nipate watoto. Kila kitu ambacho unakitamani kwenye moyo wako kukipata, basi utakiandika kwenye hiyo karatasi. Andika vyote unavyotamani kuvipata, vyote andika kwenye ile karatasi. Hata ambavyo vingine unaona hichi kweli nitakipata, yani andika vyote ambacho unahitaji kwenye maisha yako, andika. Na baada ya hapo utakapomaliza kuandika kwenye karatasi yako, huu ni muda wa kuweka nia sasa. Weka nia yako, yani tunaposema kuweka nia tunamaanisha kunuia. Kwa mimi fulani fulani ninanuia kwenye mwaka huu unapoisha na mwaka mwingine unapokuja kuanza, mambo yangu yawe hivi na hivi. Yani nuia yale mambo yako yote unayokuwa kuyahitaji. Na baada ya hapo utatakiwa kuwasha ule mshumaa wako. Chukua kiberiti chako, washa ule mshumaa wako mweupe, na pia utausimamisha kuweka mbele yako. Yani utasimamisha, utaweka pale mbele, utakuwa unautazama ule mshumaa. Utaanza kunuia tena huku ukiwa unautazama ule mshumaa ukiwa unawaka. Utanuia upya kabisa kama ile unaandika kwenye karatasi, utaendelea kuyanuia katika ule mshumaa ambao unautazama. Tazama ule mshumaa kwa imani kubwa, maana amesema haya mambo ni mambo ya kiimani, ya kwa imani, ukiwa uko serious, ukiwa hauna utani kwenye haya maswala, nuia. Kisha baada ya hapo utatakiwa uchukue ile karatasi ambayo umeandika mambo yako, umeandika ile manuizi yako, maombi yako, chukua karatasi ile kisha utoe shukrani. Chukua karatasi yako ya mambo unayoshukuru na utie katika moto wa mshumaa.
Kisha uweke kwenye chombo na uichome. Wakati ile karatasi inaungua, fikiria shukrani zako zinapelekwa kwa na ule moshi, ule moshi wa ile karatasi inavyoungua, inavyotoka ule moshi, basi pale ndio zile shukrani zako zinapelekwa moja kwa moja kwa ulimwengu, inaenda kupeleka taarifa zako kwa universe kuhusu zile shukrani unazozitoa. Na ulimwengu unapokuwa unaupa shukrani, basi huo unakurudishia vitu vingi vizuri kwenye maisha yako. Kwa jitahidi sana kuwa mtu wa kutoa shukrani kwa ulimwengu, kwamba ninakushukuru kwa maji, ninakushukuru kwa chakula, ninakushukuru kwa hewa na kwa kila kitu. Kisha utakapomaliza kutoa shukrani zako, utakapokuwa umechoma ile karatasi, ukiwa una nia yako, umekaa umetulia, unafunga macho yako, kisha unaanza kumeditate, yani unaanza kukaa na kufikiria kwamba kile ambacho ulichokiandika, ulichokiomba katika maombi hayo, umeanza kukipokea, yani unapokea vile vyote ambavyo umeviomba katika maombi yako hayo. Na baada ya hapo utaacha ule mshumaa uungue wenyewe mpaka uishe kabisa. Usiuzime kwa mdomo wako ili kupuliza, hapana. Uache ule mshumaa mpaka uungue wenyewe uishe kabisa. Spell hii itakusaidia sana kufunga mwaka kwa kushukuru na kuanza mwaka mpya kwa nia safi na yenye matumaini. Kama kuna kitu kingine ambacho unaweza kuwa hujaelewa, unaweza kuniuliza kupitia hapo kwenye comment. Ila spell hii ni nzuri sana kuanza kuifanya kuanzia leo mpaka mwisho wa mwaka na mpaka hata mwaka mwingine unapokuwa umeanza. Ni vizuri sana kufanya spell hizi za shukrani ili mwaka wako mwingine uweze kuwa vizuri. Ulimwengu unapokuwa unaupa shukrani, basi unakuletea vitu vizuri sana kwenye maisha yako. Nashukuru sana kwa kunisikiliza, na pia napenda kusisitiza, kama ni mgeni kwenye channel hii, tafadhali usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya.